Mpaka sasa ninavyozungumza na wewe, moja, zoezi lenyewe hata la upigaji kura limechelewa kuanza bila sababu yoyote kutolewa kwa hata hawa walio kwenye vituo. Kwa hiyo hata mimi siwezi kupiga huu uchaguzi kura kwa sababu sio uchaguzi, ni uchafu, na huu ni uchafuzi wa uchaguzi. Kwa hivyo wanachama wote wa CHADEMA jimbo la Iringa mjini, sisi kama chama hakuna kwenda kupiga kura. Tunasusia hilo zoezi kwa sababu zoezi limeshaharibiwa na msimamizi wa uchaguzi jimbo la Iringa mjini. Chama kiliandaa mawakala vituo vyote vya kupigia kura na tuliwapeleka, lakini hakuna wakala hata mmoja ambaye amepokelewa kwenye vituo vya kupigia kura. Wote wamezuiliwa kupokelewa kwa vigezo kwamba hizi barua ambazo msimamizi wa uchaguzi alitupa hazina muhuri wa moto. Sasa swali la kujiuliza, mwenye wajibu wa kupiga mihuri ya moto ni CHADEMA ama ni mkurugenzi? Mimi kama mwenyekiti wa chama nimezungumza na mkurugenzi, nikamwambia mkurugenzi kuhusu hiki kinachoendelea, akaniambia hakuna mtu yoyote atakayeingia bila kuwa na barua yenye muhuri wa moto. Sasa kwa sababu tayari ninavyozungumza na nyie, jimbo la Iringa mjini hali sio nzuri. Tunaye kiongozi wetu wa chama wa kata Ilala tayari ameshakatwa visu. Kwa hivyo kama chama tumekubaliana na msimamo wa mkurugenzi, baada ya kuwazuia wasimamizi wa mawakala wasiingie, tumewakusanya wote, tuko nao hapa, na hii tunayowapa ni taarifa rasmi kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA jimbo la Iringa mjini, mawakala wao wote wamezuiliwa kuingia kwenye vituo. Hii ndio taarifa ambayo tunawapa. Kwa baada ya hapo, kama chama, hatua ambayo tumeichukua ni kuwasiliana.